Game ya mnyama imeshaisha hapa na mnyama kashamrambisha mtu kama alivyozoea. Timu kubwa zimekuja hapa na leo huyu ameendelea kufanya kile kile ambacho kimekuwa kimefanyika.
Yep.
Niko na washabiki maarufu hapa wa Simba, yeye atazungumza mengi baada ya game hii kuisha na kiona nini. Bro, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Kwanza umejisikiaje? Mimi niko fresh kabisa.
Furaha.
Umejisikiaje?
Furaha tu. Wewe mwenyewe umejisikia furaha?
Bwana, mimi nimejisikia furaha pia.
Basi
Sisi kama Tanzania tumejisikia furaha.
wote tuna furaha.
Ushindi wa goli 1-0. Unajisikiaje huku ukiwa unajua kuna safari ya kwenda Morocco?
Of course game ilikuwa nzuri, mpira umepigwa mwingi. Tulikuwa tuna uwezo wa kushinda goli nyingi, lakini kubwa heshima imewekwa. Unajua asilimia 80 walijua leo hatuwezi kushinda kutokana na historia ya Wydad, pia ni bingwa mtetezi, lakini watu walisahau kwamba ni desturi ya Simba kuwafunga mabingwa watetezi wote. Al Ahly alikuja hapa akiwa bingwa mtetezi, tukamfunga, tukaongoza group. Leo hii tulianza vibaya kwenye msimu, ni kitu cha kawaida hivyo, umeona. Hata Al Ahly msimu wa mwaka juzi alianza kufungwa, lakini akaenda akachukua kombe. So kwenye group tulianza vibaya, lakini unaona kila siku timu ina improve. Leo wachezaji wote wamecheza kwa kujituma. Tulikuwa tuna uwezo wa kufunga zaidi ya goli mbili, lakini tulijaliwa goli moja. Muhimu heshima imewekwa na tunaweza tukaenda kupambana na tunaweza tukaweka historia, kwa sababu kama tumeweza kuwafunga hapa, kwa nini kwa tushinde kuwafunga?
Mmecheza mchezo mzuri sana tofauti na mliocheza na Raja Casablanca. Nadhani Simba walistahili kushinda goli zaidi ya moja. Unadhani kwako wewe hii kama mshabiki wa Simba inakuambia nini na unatuma salamu gani kwa mashabiki wa Simba?
Ni wachezaji wamefuata maelekezo ya kocha, umeona. Sababu mpira ni mchezo wa wazi, ukijisahau hata wanakuadhibu, lakini leo ukiangalia asilimia kubwa timu ilikuwa na kaba pamoja na ilikuwa na shambulia pamoja, ndio maana umeona tumetengeneza nafasi nyingi sana. Kama kulikuwa kuna umakini wa kutosha, tulikuwa tunafunga goli nyingi. Ndio maana nasema kwa mashabiki hawataki kusikitika, kwa sababu ni umemfunga bingwa mtetezi, umeona. Sio jambo jepesi, umeona. Kwa hiyo unatakiwa sisi tujivunie, tumepata clean sheet nzuri nyumbani, tumeshinda goli moja, tujiandae na mechi ijayo, kwa sababu yote inaweza ikatokea. Huu ni mpira wa miguu. Wanaocheza wote ni wanaume na wote kwa 11, hamna anacheza 12.
Watu wengi wanaamini huu ushindi mlioupata ni mchache, mkienda Wydad itakuwa ni rahisi kwa kuadhibu na kurudisha goli na kuzidi magoli mawili. Kwako wewe hii unaisemaje?
Kama nilivyokuambia, mpira unachezwa na watu 11. Yaani kuna historia, kuna vitu vingi vishakufanyika kwenye mpira ambavyo watu hawakutegemea wala kuamini. Juzi tulivyokuja hapa cheza na Yanga hakuna mtu alitegemea kama tutashinda, lakini tukawafunga. Hata leo najua hata nawe mwenyewe ulijua hatuwezi kushinda, lakini tumeshinda. Kwa hata huko tunaweza tukawafunga tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana na hongereni kwa ushindi.
Pamoja sana. Pamoja sana nawe pia.
Shukrani sana.